Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na masomo yetu. Somo letu la leo litakuwa na mwongozo wa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini majina haya yamewekwa kwa mpangilio mmoja na majina ni matatu, lakini yanatamkwa kwa pamoja. Somo letu la leo lina faida nyingi sana inshallah biidhnillah. Faida nyingi tutakuja kuelezana, lakini majina yenyewe ni haya: Al-Karim la kwanza, Al-Wahhab la pili, Dhul-Tawl ni la tatu. Lakini katika utamkaji wa majina haya sasa, kupata maana ya hichi tunachokikusudia siku ya leo ama tunachofundishana siku ya leo, linatamkwa hivi: Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl. Kwa hiyo unaunganisha Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, Al-Karimul Wahhabu Dhultawl. Kwa hiyo utatamka mara 100. Sasa huyu atakayetamka mara 100 kwa mtu mwenye mambo gani? Haya majina ukiyasoma vizuri kila siku baada ya swalati subuhi, kila siku baada ya swalati subuhi ukiyasoma majina haya Al-Karimul Wahhabu Dhultawl, majina haya matatu ukafanya ndio uladi wako kila siku baada ya swalati subuhi, hakuna uchawi wowote utakaokuingia katika mwili wako siku hiyo. Yani maana yake kwa ukisoma kimfano swalati subuhi, basi maana yake kwa muda wa siku nzima mpaka inakufika asubuhi nyingine, hakuna uchawi wowote ambao unaweza mtu akakutupia ama ukaukumba barabarani ukakuingia katika mwili wako. Maana yake utakuwa una ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Jitahidi kila siku, kila siku baada ya swalati subuhi, jitahidi huwa unasoma uladi huu kwa ajili ya kutengeneza ulinzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakulinda na kila aina ya uadui ambao utakuwa unahitaji kukuingia ama kukuzunguka katika maisha yako kwa kupitia majina haya Al-Karimul Wahhabu Dhultawl. Utasoma mara 100 kila siku. Jitahidi baada ya salati subuhi kusoma mara 100. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.